Kule jangwani, kule jangwani, Musa aita watu walete matoleo kwake Bwana ili waweze kumjengea Bwana makao aishi nao.
Watu waingie ndani, tuingie ndani, tuingie ndani, watu waingie ndani. Tafadhali, program ya afternoon inaanza.
Kila mtu atoe kulingana na uwezo wake, wakajitolea mali yao ya thamani kufanya kazi ya Bwana walipokuwa safarini, wakatoa mali yao ya thamani, dhahabu, fedha na shaba, hata nyuzi za rangi mbalimbali, kumpambia Mungu hema la kusanyiko, hadi sauti ikasikika, acheni, imetosha.
Tukuje ndani kwa ajili ya program. Watoto wa Mungu wote ingieni ndani ya kanisa, tuingie ndani ya kanisa.
Wakatoa mali yao ya thamani, dhahabu, fedha na shaba, hata nyuzi za rangi mbalimbali, kumpambia Mungu hema la kusanyiko, hadi sauti ikasikika, acheni, imetosha. Sauti imesikika na kwetu leo, na kwetu leo, sote twaitwa tuje tulete matoleo kwake Bwana, ili tuweze kumjengea Bwana hekalu aishi nasi. Kila mtu atoe kulingana na uwezo wake, tukajitolee mali yetu ya thamani kufanya kazi ya Bwana tunapoishi duniani. Sauti imesikika na kwetu leo, na kwetu leo, sote twaitwa tuje tulete matoleo kwake Bwana, ili tuweze kumjengea Bwana hekalu aishi nasi. Kila mtu atoe kulingana na uwezo wake, tukajitolee mali yetu ya thamani kufanya kazi ya Bwana tunapoishi duniani. Wakatoa mali yao ya thamani, dhahabu, fedha na shaba, hata nyuzi za rangi mbalimbali, kumpambia Mungu hema la kusanyiko, hadi sauti ikasikika, acheni, imetosha. Wakatoa mali yao ya thamani, dhahabu, fedha na shaba.
Happy Sabbath. Mama Bosi, kindly pray for us so that we can do one song.
We are praying. Let's believe and pray. Dear everlasting Father in heaven, we really want to thank you that you've given us another opportunity this afternoon to come before your feet. It's our prayer that may your Spirit lead us and may we hear you speak unto our hearts. For we pray in Jesus' name. Amen.
So we are going to do song number 304, Faith of Our Fathers, and then we'll welcome the afternoon speaker. 304, let us all stand. Faith of our fathers living still. Tuimbe. Faith of our fathers living still, in sight of dungeons far and wide. Oh, how our hearts beat high with joy
The glorious one, faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Faith fathers chained in prisons dark, were still our hearts and conscience free. How sweet would be their children's fate if they like them would die for thee. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Faith of our fathers, we will love, both friend and foe, in all we life, and preach thee to us love no harm, by kindly words and virtuous life. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death.
Let's pray. Our Father in heaven, we glorify your name at this moment because you are a good Lord. Thank you for everything that has transpired in our lives and in the program since we started your Sabbath. As we congregate here this afternoon, we have come to listen to your word. Your servant, Pastor Eric, is going to speak to us during this hour. Prepare us, and more so, may your Holy Spirit lead us to the end, in Jesus' name. Good afternoon. Happy Sabbath. Wangapi wameuma something? Wangapi hawajashiba? Wote wameshiba. We have gotten the physical food, and I don't want to waste much time because time is well spent. I'll go straight away to invite our speaker of the day, Pastor Erick Langat from Sosiot, to guide us through this Bible session in the evening. Wangapi wanasema welcome the servant of God? Welcome the servant of God. And those who are out, I'm ushering you in. Kujeni ili upate something at least. It might help you ukitoka hapa ukienda nyumbani. Karibu Pastor.
Happy Sabbath. Happy day. Karibuni tena kwa mara nyingine tunapogeuza macho yetu na kuangalia family life. Nimesema huwa nafundisha family life kwa studio na ninapenda sana family life. Nitakuambia sababu napenda. Ningependa uchukue Biblia yako na kitabu ambacho unaweza kuandikia. Sana sana tunapenda kuongea kuhusu family life, lakini unapogusia family life, the most important question is, is there life in our families? Because we have a combination of two words, family and what? Ndio nasema tunapoongea kuhusu family life, the most important question is, is there life in our families? Kuna familia nyingi, lakini hakuna uhai katika hizo familia. Na huwa napenda kusema, ukitaka kubadilisha kanisa, badilisha familia. A healthy family is a healthy church, a healthy community, a healthy county, a healthy nation, and a healthy world. Somebody said, charity begins at home.
It begins where? At home. Lakini Pastor Eric akaja akasema sio charity peke yake, hata vita inaanza wapi? Mbinguni, nyumbani. Unapopata vijana shuleni wakiwa wametoa misuli na kusema hebu nikaribie nitakuchapa ngumi, hiyo haijaanza shuleni, imeanza wapi? Nyumbani. Kama ndondi iko kwa familia, ujue ndondi iko kwa kanisa, na ujue ndondi iko kwenye kijiji, na ujue ndondi iko kwa kaunti, iko kwa shule, iko kwa Kenya mzima. Nataka nikukumbushe mambo mawili matatu hivi kabla sijaingia kwa mada ya siku ya leo. Number one, we have four holy things in the Bible. Four. Jina la Mungu ni takatifu. The name of the Lord our God is holy. Number two, the Sabbath is holy. That one is Exodus 20 verse 8 to 11. Number three, tithes and offerings is holy. That one is in the book of Leviticus 27 verse 30. Number four, marriage is holy. Which book is that? Let us read together the book of Malachi 2 verse 11. Hayo mambo yote matakatifu. Asante msomaji, uko karibu na mimi, soma. Malaki 12, Malaki 2:11.
The book is Malachi chapter 2 verse 11.
Yes.
Judah has dealt treacherously, and an abomination has been committed in Israel and in Jerusalem.
Yes. Yes.
For Judah has profaned the Lord's holy institution which he loves.
What? Amen. Ngoja nikanyage break kwanza.
He has
Wacha nikanyage ni pause kidogo. Mahali kuna point nataka. Judah has profaned what? God's holy institution.
institution.
Marriage is God's holy institution. Alafu usisahau which he loves. Mungu anapenda familia zetu. Acha nikuambie siku ya leo. Mungu anapenda ndoa. Ndio maana ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha ndoa. Ingawa shetani ameleta ndoa bandia, counterfeit marriage, gayism, lesbianism, all those Christianism, lakini bado inabaki ndoa takatifu ya Mungu. Mungu anapenda familia zetu. Mimi nilichagua kufanya sana mafundisho kwa familia. For the last 1 year, I have been taking family life lessons in studio. Na nimekuja kugundua itakuwa ni hasara kwako kukimbia juu na chini kama familia yako haiko stable. Nikakuja kugundua a man's success is not measured by the amount of wealth he has. It is measured by the kind of family he raises. Praise the living God. Kuna mtu watu wengi wanafikiria ni loser. Go with me the book of Genesis 7 verse 1. The family of Noah. Noah alihubiri ni kweli miaka zote 120. Akajenga safina. Ja ajabu ni kwamba hata one convert hajapata outside his own family. Lakini let me tell you today, Noah is never a loser. Why? Familia yake yote ndani ya safina.
The Bible says, Then the Lord said to Noah, Come into the ark, you and all your household, because I have seen that you are righteous before me in this generation.
Yes. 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 Verse 2.
Verse 2, it says, "You shall take with you seven each of every clean animal." And
So rudia ile ya kwanza. Go in.
7, verse 1.
Yes.
Then the Lord said to Noah, "Come into the ark, you and all your household."
Yes. Yeah. Hapo hapo ndio nataka. Underline the word you and all your household.
Household.
Oh, you and all your household come into the ark. Safina yetu siku hizi ni Yesu Kristo. Na Yesu anasema you and your household come into the ark. Ingia kwenye safina. Ingawa mtumishi wa Mungu alihubiri miaka hizo zote, yeye alinawa mikono yake kwa watu wengine. Na kama kuna kitu nafurahishwa nacho ni kwamba mke wake alisema, mzee, niko nyuma yako.
Amen.
Vijana wakasema, Shem, Ham and Japheth wakasema, dadi, tuko nyuma yako.
Amen.
Wale wake za wale vijana watatu nao wakasema, babu, tuko wapi? Nyuma yako. Kama kuna kitu cha kufurahisha sana ni kupata kura nyumbani wakati unauza huyu Yesu, Yesu anunuliwe kwanza nyumbani.
Amen.
Praise God. Yesu akaja akasema, utakapoenda kuhubiri anzia Yerusalemu, ndio uende Judea, uende Samaria, into the whole world.
Then to the whole world.
Usikuje kunidanganya, unahubiri Jerusalem, unahubiri Judea, unahubiri Samaria, na Yesu hayuko wapi?
Samaria. Jerusalem.
Haujahubiri Yerusalemu. Na wakati utakapokubalika nyumbani ya kwamba wewe ni Mkristo nyumbani, then you are a Christian everywhere.
Amen.
If you are a Christian at home, then you are a Christian everywhere. Najua kuna mtu nini yake ilinisumbua kiasi, alikuwa anataka MCA. Ameenda akirai watu wengine waweze kumpigia kura. Wakati wa kupiga kura kwa shule kabisa ya nyumbani,